Kwa nafasi kwanza kuwapongeza wagombea wote sita, na wapo ndugu yetu Bashungwa yuko hapa, Bwana Comfort yuko hapa, Bwana Prince yuko hapa, lakini wagombea wengine wamechelewa kidogo kufika, lakini nashukuru wametoa ushirikiano mkubwa sana, wamekuwa na mshikamano mzuri sana, na hata kabla ya kula siku hiyo ya mwisho ya mikutano kumaliza mikutano, tulikutana wote hapa, viongozi wa chama pamoja na wagombea wakawa wamekiri na kufurahi mwenendo uliokuwa unaenda juu ya kupewa nafasi ya kujieleza kwa wapiga kura. Sasa baada ya maelezo hayo, chukue nafasi hii kutangaza matokeo. Idadi ya wajumbe waliotarajiwa walikuwa ni 10,729, lakini wajumbe waliopiga kura ni 8,969. Kura zilizoharibika ni 61. Kura halali ni 8,908. Ndugu Devota Obadia Alexander alipata kura 13. Ndugu Adolfo Andrew Rwantungamu alipata kura 110. Ndugu Akida Agustino Mnyambo alipata kura 113. Ndugu Prince Pius Sabi Rwazo alipata kura 381. Ndugu Comfort Mugisha Blandes alipata kura 389. Na ndugu Innocent Ruga Bashungwa alipata kura 7,902. Kwa msingi huo, aliyeongoza kwa kura ni ndugu Innocent Ruga Bashungwa. Fomu hii imesainiwa na mimi kama katibu wa CCM wa wilaya ambaye pia ndiyo mkurugenzi wa uchaguzi, lakini na wasaidizi, wasimamizi, lakini na wagombea ambao wamepata fursa ya kushiriki.
Nashukuru chama chetu cha Mapinduzi na naendelea kuahidi kuendelea kuwa kijana mtiifu ndani ya chama chetu, kuendelea kuwa kijana ambaye ni mfano wa vijana wengine ndani ya chama na wale ambao wanavutiwa na mwenendo na misingi ya chama chetu cha Mapinduzi. Niwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi hapa Karagwe kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano katika huu mchakato wa kidemokrasia, ambapo kupitia wajumbe wameweza kutupokea wagombea tukiwa sita na kufanya maamuzi ambayo yametupa matokeo haya ambayo nimeongoza kura za maoni. Na kama katibu wa chama alivyosema, huku ni kuongoza kura za maoni, lakini mchakato wa chama unaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hatua hii. Niwashukuru sana wanakaragwe wote kwa sababu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe ambao wametupigia kura za maoni ni sehemu ya jamii yetu, na ninaamini kwamba wajumbe walichokifanya pia ni uwakilishi wa wanakaragwe wote. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru wanakaragwe wote kwa ushirikiano ambao wameendelea kunipa kipindi chote ambacho nimekuwa mtumishi wao kama mbunge.
Kwa kweli mimi nashukuru kwa jinsi ambavyo mchakato umekwenda na kama mlivyoona umekwenda sawa, matokeo yametangazwa. Tunampongeza Mheshimiwa Bashungwa kwa ushindi. Sasa ni muda wa kuingia kazini kwa ajili ya kuipeperusha tiketi ya Chama cha Mapinduzi kama jina litakwenda litarudi, na sisi kama vijana Mapinduzi tuko tayari kushiriki kwenye mchakato mzima.
Sasa matokeo yameshatoka na tuliitwa na Mheshimiwa Katibu kusudi waweze kupress kwa watu wajue, na wanachama kwa maana ya wajumbe wametupanga hivyo. Aliyeongoza ni Mheshimiwa Bashungwa. Tunampongeza sana kwa umoja wetu sisi ambao tumefika hapa, tumesha saini fomu za matokeo, tunasubiria hatua zinazofuata za chama na taratibu za chama. Basi tuingie kwenye hatua ya pili ya kutafuta kura za watakao kuwa wameteuliwa na kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.